Naomba leo tuangalie mtego mmoja alafu tuingie kwenye maombi. Mitego 22 ya shetani. Leo tuangalie mtego mmoja tu, mtego wa tisa, alafu kesho tutakwenda kuendelea na mitego mingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jana nikasema mitego miwili. Mtego wa kwanza ni wa kimbilio, kuondolewa kimbilio. Mwanadamu lazima uwe na kimbilio. Kuna mtu mmoja kwenye mtandao akaniambia hivi, mtumishi, kimbilio langu mimi ni Mungu. Mimi sijakataa, lakini Mungu anaweka watu wake. Sasa mimi hapa nilipo, kimbilio langu ni Mungu, lakini Mungu duniani analetea watu wake. Sasa mimi nikiwa na shida, kuna watu nawakimbilia ambao hao watu Mungu ndio amenipa. Tatizo watu wengi wamedanganywa. Mungu ni roho, hana mwili, ni roho. Anasema Mungu ni roho kwenye ile Yohana 4:23, Mungu ni roho, hana mwili. Akija hapa duniani anaingia ndani ya mtu, alafu huyo mtu ndio anakusaidia au anatuma watu wake waje kwako. Hao duniani ndio kimbilio. Sasa huyo mtu anaweza akawa ni mume wako, akawa ni mke wako, akawa ni mtoto, jirani yako, rafiki yako, au yaani nitegemea mchungaji wako, mtu wa Mungu ndio kimbilio. Sasa unategwa, unazimwa moyo ili huyu mtu aondolewe. Wengine sio mtu, ni mazingira tu. Mwingine ni kazi ambayo Mungu amempa, ndio kimbilio lake, yani la uchumi. Kwa hiyo hatakiwi haribu. Kwa hiyo nimeona hapa niongee, kwa sababu nimeona watu wanapotea kule YouTube. Haleluya. Msamehe sana watu wa audio nilimuti. Bwana asifiwe sana. Naomba nianze vizuri ili na watu wa audio waweze kusikia. Nilisahau nikaenda mbele wakati watu wa watu wamesahau kuunmute. Mitego 22 ya shetani. Leo tunaangalia mtego mmoja ambao ni mtego wa tisa tunauangalia leo. Lakini pia kuna watu kule mtandaoni waliniuliza kwamba mtumishi, mimi kimbilio langu ni Mungu. Ni kweli kimbilio letu nani? Ni Mungu. Lakini huyu Mungu sasa anakuletea watu, hao watu ndio kimbilio lako. Sasa Ibilisi anakuzima moyo, anakuzima, unazimia moyo, unazimia fahamu, unazimia maisha, kama Esau ambao alikuwa ana njaa ya kuzimia, akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa ya kuzimia. Kwa hiyo Mungu analeta watu, hao watu wake ndio kimbilio. Huyo mtu anaweza kuwa ni mke, mume, mchungaji, jirani yako, rafiki yako, mama yako, baba yako, yaani mtu ambaye ameletwa. Wakati mwingine anaweza siwe mtu, yakawa ni mazingira ndio kimbilio lako. Haya mazingira uyatunze, hata kama uambiwe maneno mabaya kiasi gani, usiharibu ya mazingira, maana ndio kimbilio. Ya pili nikamwambia bure, vya bure ni mtego. Anayetoa bure na anayepokea bure wote ni mtego. Sasa naomba hapa tuache, tuangalie hii moja, alafu tuingie kwenye maombi. Naomba unisomee kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 12 mstari wa 13, mtego wa tisa wa shetani anaotegwa mwanadamu. Naomba unisomee sasa, tusikilize hapa Methali 12 mstari wa 13 na 14, alafu mwingine fungua Yakobo 5, Yakobo sura ya 3 mstari wa 5. Hebu soma.
Sura 12 13.
Ndio, 13, ndio eh.
Katika kosa la midomo,
Katika kosa la midomo. Tusikilize watu wote hapa. Haya ni mangoja kwanza. Naomba hapa Arusha tutulie, alafu tusikilize hapa mbele kwenye audio, video, kila mahali. Naomba tu nasoma maandiko haya yanayoelezea tunakoseaga wapi, tunategwa wapi, mtego uko wapi. Naomba urudie Methali 12, Methali 12 mstari wa 13, soma.
Katika kosa la midomo
Katika kosa La midomo. Ehe.
Kuna mitego mibaya,
Kuna mitego mibaya. Kosa la midomo, mazungumzo, kuongea, kuna mtego mbaya. Malizia.
bali mwenye haki atatoka katika taabu.
Bali mwenye haki anatoka kwenye tabu. Malizia.
Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake,
Mtu atashiba mema kwa matunda ya nini? Ya kinywa chake. Jamani, tuelewane hapa. Kuondoka kwenye umasikini na unyonge, midomo, midomo, kinywa, maongezi, maneno. Narudia tena, kinachokupa connection ya kutoka hapa kwenye masikini ni midomo, jinsi unavyozungumza. Asema hivi, mazungumzo hayo kuna mitego mibaya, lakini pia mtu atashiba nini? Soma pasta.
bali mwenye haki atatoka katika taabu. Mtu atashiba mema kwa matunda ya
Mtu atashiba mema kwa matunda ya nini? Ya kinywa chake.
kinywa chake, na atazidishiwa matendo ya mikono yake.
Mmesikia eh? Ni maandiko haya, maandiko haya. Kila anayefanikiwa inaanza na midomo na neno. Mungu mwenyewe alianza kuumba kwa maneno, anasema iwe nuru, ikawa nuru. Ametamka maneno, ametamka nini? Maneno. Kuna watu kabisa wanangojea ukosee kuongea wakuhukumu. Kosea kuongea, utaingia magereza hapa. Kosea tu, toka hapo nje, anza matusi, alafu mtu anayejua mitego ya kiroho anaenda hapo hapo polisi hapo, anafungua rabii, anakushika ndani. Kwa nini? Ametukana lugha chafu, ametoa. Kuna kipindi hata huu mtaa wetu hapa watu walikuwa hawana adabu kabisa, mtu anakuja hapo matusi po, po, po. Bahati nzuri tu hapa mtaani Mungu ameweka mchungaji hapa, akaanza kuwachukua hapa, chukua peleka, chukua peleka, peleka peleka, wameacha ndio. Lakini kwa nini? Midomo yao tu, midomo yao tu. Yaani huwezi ukawa na mtaa eti una viongozi wa serikali, mtu anapita ovyo ovyo huko anatoa matusi tu matusi tu. Kuna watoto wadogo hapo wamekaa, si ndio? Kuna watu wamekaa huko na wake zao na waume zao, kuna watu wazima wazee, mtu anapita tu matusi tu, alafu eti mtaa una kiongozi wa serikali. Ah, huyo mtu amejitaja mwenyewe, unampeleka tu hapa hapa tu atukanie pale, aende pale. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo midomo huwa na nini? Ina mitego. Sasa ona huyu mtu anatukana, anashikwa, anaingia wapi? Magereza, si ndio? Kwa sababu gani? Amezungumza maneno yake amekuwa nini? Amekuwa mtego. Bwana asifiwe sana. Hebu malizia hapa kwenye Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Soma, aliyepata asome, malize.
Vivyo hivyo,
Vivyo hivyo
ulimi nao ni kiungo kidogo,
ulimi nao ni kiungo kidogo, ehe,
nao hujivuna majivuno makuu.
hujivuna majivuno makuu. Ulimi huo,
Angalieni jinsi moto mdogo
angalieni jinsi moto mdogo
uwashavyo msitu.
uwashavyo msitu mkubwa. Hapo hapo tuishia, tosha. Bwana asifiwe sana. Tunafanikiwa kwa sababu ya mazungumzo yetu, kwa sababu ya maneno tunayoongea. Ukiona mambo yameharibika, angalia ni uliongea nini, uliongea nini. Vita yako ya familia kwenye ndoa, chunguza tu, kuna maneno umeyaongea yakaondoa amani. Kuna neno mliongea likamchafua mwenzako, naye akachafukwa, akaanza kutoa au akaanza tena yasiyofaa. Kila anayekutendea mabaya, chunguza tu, kuna mahali. Bwana asifiwe sana, haleluya. Niliwaambia kutoka hapa kwenye masikini na unyonge ni kwa connection, unaunganishwa. Mungu hakupi pesa, anakupa connection ya pesa. Mungu hakupi mali. Mbinguni hamna dhahabu kule, kuna dhahabu. Kwa hiyo Mungu, naomba dhahabu. Haya mwanangu, chukua gunia hilo hilo. Mungu, sina hela, nipe hela. Haya mwanangu, briefcase ya hela hiyo, chukua hiyo. Mungu hana Anakupa connection ya mtu mwenye pesa au mtu mwenye kazi ya pesa, iko hivyo. Sasa hii inaanzia wapi? Kwenye midomo. Sasa unaongeaje? Matatizo uliokuwa nayo, majibu yapo. Hii dunia ina majibu yote, yapo majibu yapo. Narudia tena nieleweke. Changamoto unazozipitia majibu yake yapo, yapo. Tatizo tu hauna mlango, hauna connection. Umasikini na unyonge uliokuwa nao au tuliokuwa nao kama kanisa ni kwa sababu tu hatuna nini? Connection imefungwa. Wapi? Kwenye kuongea kwetu, kwenye kuongea kwetu unapita wakati mgumu, kumbe tu kuna siku uliongea neno baya. Dunia hii watu takiwa wawe na hekima na maarifa na busara na akili juu, otherwise utakaa hapa umasikini na unyonge, utakaa miaka mingi. Bwana ameniita, ni kweli umeitwa, lakini tu ulimi, ulimi. Bwana ameniita, ni kweli umeitwa, midomo. Nanisikia? Nanisikia vizuri? Mambo inaharibikia hapa hapa, kuma hivi kuna mitego kwenye midomo hapa hapa inaharibikia. Bali, mimi hapa naongea maandiko, mimi siongei hapa mawazo yangu, mimi naongea maandiko yanavyosema, na kabisa maandiko haya nimefanya utafiti yako hivyo hivyo kweli. Mimi na wewe tunaishi vizuri kwa sababu gani? Mimi siongei maneno ya hovyo hovyo kwako, ndio maana unaniheshimu mpaka kesho, unaniheshimu tu, siongei hovyo hovyo. Naomba niongee lugha mtani, si bwatuki bwatuki, watu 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 watu, yaani siangalii, siko hivyo. Taangalia hapa kuna nani, hapa yuko nani, hapa yuko nani, huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni ndugu wangu, huyu ni dada, hili ni kanisa, si bwatuki bwatuki tu, paka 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 paka. Ah ah, au unaingia kwenye YouTube mtandao unaanza baka baka baka. Ah, naelewa vizuri eh? Sina, ndio maana wewe hapo unaniheshimu, nanisikia vizuri, nanielewa. Eh, mimi ndo naambia hapa sasa, mtumishi, ndoa yangu ina shida. Ni kweli na shida, kwa sababu kuna siku uliongea vibaya. Mtumishi, huyu mwanamke hanielewi. Ah, ni kweli kuna siku uliongea vibaya. Ah, mtumishi, jamii hainielewi. Ni kweli haikuelewi, kwa sababu utakiwa uongee lugha ambayo wataielewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinywa vyetu vinazungumza nini? Kinywa kinaumba, kinywa kinaumba, maneno yanaumba, mema yanaumbwa kwa maneno. Kila kitu kinaanzia kwenye neno. Liko wapi? Kinywani mwa Bwana. Je, kinywa yako wewe ni ya nani? Ni ya Bwana, ni ya Mungu au ni ya shetani? Kuna watu kabisa vinywa vyao sio vya Mungu, ni vya shetani. Angalia mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni anaongea nini? Anaongea vitu gani? Kinywa yake inatoa nini? Mimi nawaambieni ukweli. Mimi nawaambieni ukweli. Jipime mwenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe unaongea nini? Maana Mungu ni roho, Ibilisi pia ni roho, wote ni roho. Ibilisi, yani mimi hili nijue wewe hapo ulipo ndani yako una shetani. Na angalia tu unaongea nini? Yaani sitaji kukwambia, unajua naangalia unaongea, unajua wewe umevamiwa, una mapepo, una pepo wewe au una shetani. Kwa sababu mtu mwenye Mungu hawezi kuongea lugha ya kuzimu hata siku moja, hawezi. Unanielewa? Umasikini na unyonge na ujuaje? Unavyoongea tu hizi lugha hizi za masikini hizi, huyu mtu abadilishe hizi lugha kabisa, sababu hizi lugha hazimuungi mtu, zinamdisconnect, zinamtoa, zinamtoa, zinamtoa. Lugha ya mtu inamtenga na mtu, inamtoa, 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 inamtoa. Kumbe watu wanaomjua Mungu wanaongea lugha ambazo zitawaunganisha, zitamuunganisha na huyu na huyu na huyu na yule ambaye sasa hana akili, lugha yake inamchafulia na huyu na huyu na huyu. Mwisho wa siku anabaki mwenyewe, hana kimbilio. Akiwa na shida anakufa mwenyewe tu. Ilianzia wapi?
Hapa kosa la midomo, la kinywa. Ni maandiko yamesema. Solomoni amesema huyu, amesema Solomoni huyu, mtu ambaye hakuwa masikini wala hakuwa mnyonge, ndio ametoa hekima kwamba nyie sikilizeni nyinyi, control mdomo, control matamko yako, control, dhibiti, dhibiti. Sehemu zingine hebu kaa tu, kaa tu kimya ipite, maana ukiongea tu umeondoa nani connection, umeondoa connection. Haleluya! Mimi huwa nasema kuna mambo ni ya ukweli, lakini huo ukweli ni wa kwako. Hata mimi najua kuna mambo ni ya ukweli, lakini ukweli kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu, si wewe. Nisikilize, mmekaa wote hapa kwenye audio, video hapa Arusha, si ndio? Mimi hapo wote hapa nikiwaangalia, si ndio? Kuna vitu navijua na ni vya ukweli, lakini hiyo kweli sio kwa ajili yako, ni mimi tu nijue, ili nijue na kusaidiaje, au nijue mimi na wewe tuishije. Hiyo tu basi. Nyingine ni kweli nikuambie ili kusaidie. Ndivyo ilivyo. Tumeishi nchi yetu iko moja mwili tatu. Bwana amenifunulia, sawa, ni ya ukweli. Je, umefunuliwa ili useme? Ni ya kwako, ili ujue nipo kwenye nchi hii, ukweli wa nchi hii ni huu, niishi hivi. Kama kuna kweli moja niligundua baada ya kwenda kule kurudi hivi, kuna kweli moja nimegundua kabisa, lakini ile kweli ni kwa ajili yangu mimi na kanisa basi. Ni kweli, ni ukweli, lakini ni ukweli wa kwangu mimi. Midomo nadhibiti mimi midomo. Kweli hii nimeijua, sisemi, ni ya kwangu hii kweli. Mwenzangu na mimi mwingine, lazima tuseme ukweli. Ni kweli useme ukweli, lakini hiyo kweli ni ya nani? Ni kwa ajili ya nani? Kuna kweli ya kuiongea wapi? Hapa tu, sio pale nje. Ni ya ukweli, lakini nikiongea pale nje nimekata nini? Connection. Ni ya ukweli, lakini ya kwetu, sio ya nje, ya hapa. Ndio maana pia kuna baadhi ya masomo watu muulizia 17 sijarusha, 19 sijarusha, na ile ngapi sijarusha, zote zile tatu hizi. Nimehubiri mambo ni ya ukweli, lakini ya kwetu hapa tu basi, sio ya kule duniani, ya kwetu wa kwenye audio, video na hapa basi. Wakisikia wengine kule, tatizo. Ni ya ukweli, somo zuri linainua, lakini kwa wengine ni tatizo. Sinaeleweka vizuri? Bwana asifiwe sana. Tuombe Bwana atupe vinywa vya kuumba. Haleluya. Naomba usimame tuombe sasa. Bwana atupe kinywa cha kuumba. Naomba tusimame, sema: E Bwana Yesu, nipe kinywa cha uumbaji, nipe kinywa cha kuumba. E Yesu, nipe midomo ya kufanya uumbaji, nipe midomo ya kutengeneza. E Bwana Yesu, nipe kinywa, nipe kinywa, nipe kinywa chenye uzima, chenye uzima. Niondolee kinywa cha laana, kinywa chenye mauti. Sema, e Bwana Yesu, naomba uniondolee leo kwa jina la Yesu. Basi anza kuomba kila mmoja sasa, anza kuomba kila mmoja, omba hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa ukanipe kinywa, kinywa chenye uzima. Weka, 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 weka ndani yangu kinywa chenye uzima, chenye kufanikiwa, chenye uhai, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nipe kinywa cha uhai, cha uzima, nipe, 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 katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana niwezeshe, nakataa leo kuwa na kinywa cha laana, kinywa cha mauti, kinywa cha kifo. Nakataa leo, nakataa sasa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nipe kinywa cha uumbaji. Yesu, nipe sasa kinywa cha uumbaji katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Kaa kimya nikuombee. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wa audio kule Ziwani na Huduma ya Kristo Tanzania. Bwana Yesu, naomba kila mmoja ukampe kinywa chenye nguvu, kinywa ambacho kina uzima. Bwana, kila mmoja ukamwinue sasa kwa kupitia kinywa chake. Bwana, jenga vinywa vyao kwa damu ya Yesu Kristo hapa Arusha. Bwana, jenga vinywa vyetu Yesu, vitengeneze. Sisi hatujui, bali wewe Bwana unajua. Vinywa vyetu vitengeneze. Watu wa kwenye video, Bwana jenga vinywa vyetu. Watu wa YouTube, Bwana jenga vinywa vyao katika jina la Yesu. Nafunga kila kinywa cha kuzimu juu yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kinywa ambacho kinanena mabaya juu yako na kifunga leo kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ainue vinywa vyenye uzima juu yako, ainue kinywa kwa mume wako, kwa mke wako, kwa mtoto wako, kwa ndugu zako, kwa jirani zako, kwa nchi yako, juu yako. Kinywa chenye baraka kikainuke, kikainuke, kikainuke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Naomba tukae. Leo ndio hivyo, siku hazifanani kulingana na Roho anavyotuongoza. Naomba kesho nitaongea vizuri kuhusu habari ya kinywa hapa. Mtego wa 9 na 10 na 10 na 11 inaendana. Tutaongea vizuri kesho. Kesho saa 8 tutaanza ibada hapa. Narudia tena, Mungu amenipa kufanya ibada ya kinabii. Kwa hiyo tuwepo, tuwepo, tuwepo. Kwa jinsi Mungu ameniongezea kuona na kufungua. Kwa hiyo tuwepo kule kwenye mtandao, wale mnaokuja hapa Arusha, ukianza pale mjini, ukiwa unatokea pale mjini stendi ndogo au Kilombero au stendi ya mabasi, unapanda daladala au ulizia daladala za kwa Morombo dampo, sio dampo kwa Morombo, kwa Morombo dampo, unashukia kituo cha Serengeti ukiwa unaelekea dampo, kuna barabara inashuka mkono wako wa kulia, teremka nayo tu utaona bango la hii nembo hapa ya Huduma ya Kristo. Hii nembo, hebu chukua hapa, hii nembo hapa, hii unaona hapa, hii logo hapa, Huduma ya Kristo Reseta, utaona kwenye ukuta. Kwa hiyo hapa hapo ndio mahali ambako tupo hapo, tuko hapa. Njoo hapa, tutakuombea na Bwana atakufungua. Haijalishi unaumwa ugonjwa gani, njoo utapona hapa, njoo, maana ni Mungu amenipa kibali sasa cha kumgusa kila mtu. Kwa hiyo tulioko mikoani sehemu mbalimbali, nisikia hata leo kuna ambao wametokea wapi, sijui Same, Kilimanjaro huko. Hivi Same ni Kilimanjaro au ni Tanga? Kilimanjaro eh? Nasikia kuna watu wametokea kule Same, wengine hapa Arusha, wapi Maji ya Chai huko na kuna nimesikia kwamba wako. Kwa hiyo na wengine wote tunawakaribisha. Huu ndio muda wenu, na sisi huwa tupo kiroho. Kuna siku tunaruhusu, huwezi jua hii huduma labda ikawa ni ya mwezi mmoja tu, hatuwezi kujua. Ya Mungu ni mengi. Kwa hiyo tumieni hii fursa, bila waambieni, tumieni hii fursa, na kwa sababu Mungu ndo ameniambia hivi, waache waje, mnayeponya ni mimi, usiwazuie. Basi ukija hapa lazima upone, kwa sababu ni Mungu afanyaje, ametoa neema kabisa kwamba waache, sababu mimi nilikuwa nazuia, sababu huwezi fanya hii huduma kama Mungu hajakuruhusu. Sasa ukiona Mungu amekuruhusu, ujue tayari Mungu anatenda hapo. Kwa hiyo tumieni hii fursa vizuri. Bwana asifiwe sana. Naomba tu nicheke kwa sababu tumieni fursa hii vizuri, sababu hatuwezi kujua ni ya muda gani, mwezi mmoja au miwili, alafu imeisha. We never know, hatujui. Kwa hiyo njoo kabisa hapa, na muda ni saa 8 kamili na ni kila siku ya Jumapili. Huku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi huwa hatuna huduma, ni Jumapili peke yake. Na wale ambao pia mnanitumia audio na picha mtume kwenye namba yetu hii ya WhatsApp inapita hapa chini, namba yetu hiyo. Jamani, msimtumie ujumbe peke yake. Maagizo ni hivi, tumie picha na sauti.
ukielezea hitaji lako. Tena sauti iwe hiyo audio iwe ni fupi sana, dakika moja tunatosha. Imeenda sana basi moja na moja na nusu. Mtu anatuma audio ina dakika 10. Mimi inanifaa dakika moja tu kujua kila kitu rohoni. Dakika moja tu kujua kila kitu rohoni. Kila kitu nakijua. Kwa hiyo niambie shida yako kwa dakika moja tu au chini ya hapo, na Bwana ataenda atakugusa. Bwana asifiwe sana. Kwa siku ya kesho saa 8 tutaanza hapa mpaka muda ule wa saa 10. Sisi hapa Arusha pia tuwepo, tuje uweze kujua, maana pia na wengine pia hata jana pia usiku kwa mkia leo kuna vitu pia vimefunuliwa. Wengine ni hapa hapa, hapa hapa, wengine sio wa hapa. Kwa hiyo anyway, haya ndio muda wa kufunguliwa huu, ndio muda wa kusonga mbele. Lazima maisha yabadilike. Huwezi kuwa huduma ya Kristo alafu na maisha yale yale. Ndio maana Mungu ananifunulia mambo yako ili nikusaidie, sio ili nikuaibishe kwamba wewe, nafunuliwa ili nikusaidie, nikwambie fanya hivi na hivi na hivi utafanikiwa. Ndio lengo la Mungu kukuonyesha. Na macho ya kanisa ni unabii. Macho ya kanisa nini? Ni unabii, au mahali penye roho ya unabii. Bwana asifiwe sana. Lakini pia basi kuna namba yetu inapita hapo chini vizuri ya sadaka. Pia unaweza ukaachilia hapo sadaka yako, ni zaka, shukrani, dhabihu inapita hapo namba yetu vizuri. Pia kuna namba yetu ya account ya benki ya Equity iko hapo. Kwa hiyo pia unaweza ukaachilia hapo sadaka yako na Bwana atakubariki. Haleluya. Kuna mwenye jambo? Haya. Funga macho yako na irishi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa video kule Iringa, Kilimanjaro, Dar es Salaam, kwa ajili ya watu wa audio kule Ziwani na nje ya Tanzania. Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya watu wote wa huduma ya Kristo kule kwenye video hapa Arusha, kule YouTube. Bwana ukabariki watu wako wakuone wewe, tuwaone nguvu zako. Bwana Yesu, tukakuone wewe katika maisha yetu hata usiku wa leo. Baba, ukaseme nasi, sema nasi mfalme wa amani. Malaika akumbushaye atukumbushe yale yote ambayo unasema nasi, atukumbushe usiku na asubuhi, atukumbushe yote ambayo Bwana unasema nasi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tufunulie hata yale ambayo tuyajui usiku huu wa leo. Bwana Yesu, naomba sasa atulinde usiku wote huu hadi siku ya kesho. Bwana, tukakuone wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, pia naomba kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho, ikawe ni ibada ya amani, ikawe ni ibada ya furaha, ikawe ni ibada ya watu wako kufunguliwa mahali hapa, kama ambavyo umeagiza watu wako niwahudumie, basi Bwana ukanipe nguvu zaidi, watu wako nikahudumie sawasawa inavyokupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi Bwana kubariki sana. Yakini kabisa mkuje na sadaka yako, mjiandae kwa sadaka. Usitoke hivi hivi, pita hapa mbele kabisa, tulia sadaka yako hapo vizuri, alafu basi uende nyumbani. Tukutane siku ya kesho saa 8. Naomba watu wote, watu waje, watu waje Arusha, Arusha, watu tuwepo kesho wote, tuwepo. Huwezi jua nini ambacho nitaona kwako. Arusha tuwepo. Wiki iliyopita nimeona wageni ndio walijaa sana hapa. Wageni walijaa sana hapa. Kwa hiyo tuambiane huko tuje. Pakijaa sana hapa ndani tutahamia pale nje. Unaona pia mmeona hapo nje nimerekebisha ili imetokea tu tumejaa sana, tutahamia hapo nje. Haleluya. Na kabisa hapa niseme nafasi yetu hapa kituoni hapa Arusha sio kubwa, inachukua watu kama 30. Kwa hiyo unaweza ukachelewa ukajikuta umekaa nje. Sehemu yetu hapa inachukua inabeba watu 30 au 35 mpaka 40 mwisho. Kwa hiyo unaweza ukachelewa ukajikuta umekaa nje. Kwa hiyo wahi tu vizuri. Tukiendelea hivyo hivyo, kama watu wakiwa ni wengi zaidi, tutahamia, tutafunga tenti hapo nje. Tutafanya ibada hapo nje na Bwana atawafungua. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho. Kwenye audio kule Ziwani na kule.